Kuandamana kwa takriban jisaa zima nikikupasha taarifa kutoka kila pembe ya taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tukianza na taarifa kuu asubuhi hii ni kwamba imebainika kuwa wazazi wenye watoto watakaojiunga na elimu ya sekondari ya daraja la chini katika gredi ya 7 watahitajika kununua sare mpya. Mpango huo unalenga kuwatofautisha wanafunzi hao na wenzao wa shule ya msingi, japo wataendelea kusoma katika shule moja. Kulingana na mwongozo mpya uliotolewa na Wizara ya Elimu, walimu wakuu wa shule za msingi ndio watakuwa wasimamizi wa kitengo hicho cha madarasa ya sekondari ya daraja la chini kwa muda. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Wanafunzi milioni 1.2 wa gredi ya 7 waliofanya mtihani wa kwanza wa CBC wakitarajiwa kujiunga na elimu ya sekondari ya daraja la chini katika shule za msingi walikosomea. Serikali imetoa mwongozo unaolenga kutofautisha wanafunzi wa gredi ya 7 na wenzao wa shule ya msingi. Wazazi sasa itawabidi kutumia fedha zaidi kuwanunulia watoto wao sare mpya za shule. Kulingana na mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu, walimu wakuu wa shule za msingi ndio watasimamia pia shule za upili za daraja ya chini katika shule zao katika kipindi cha utekelezwaji wa mabadiliko hayo, ila shule hizo zitakuwa na bodi ya usimamizi tofauti na ile ya shule ya msingi. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Elimu inatarajiwa kuanza rasmi kukagua miundombinu katika shule za kibinafsi na zile za umma katika utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu wa CBC. Wanaopinga mtaala huo wa CBC wakiibua maswali kuhusu uwezo wa shule mbalimbali kustahimili mabadiliko hayo, ikiwemo uwepo wa madarasa, maabara na walimu wa kutosha.
The only thing that is going to be pending, and we intend to have a conversation with our members of parliament, is to build for them within 1 year a laboratory. Yeah? In fact, it is possible to convert some of the extra classrooms that were already built into laboratories.
Suala la miundo msingi likionekana kupewa kipaumbele, huku shule za kibinafsi zitakazopitisha kiwango cha 60% cha mahitaji yote ndizo zitakazopewa nafasi ya kutekeleza sekondari ya kiwango cha chini. Shule zote za umma zinatarajiwa kuwa na sekondari ya kiwango cha chini, huku shule 1000 za kibinafsi zikiwa ndizo zimepewa nafasi ya kutekeleza mtaala wa sekondari ya kiwango cha chini, huku serikali ikilenga 100% ya wanafunzi wote watakaojiunga na gredi ya 7 kujiunga pia na shule ya sekondari ya kiwango cha chini.
This January, we are going to hire an additional 30,000 teachers to make sure that our primary to junior secondary transition is faultless.
Serikali inatarajiwa kutoa mwongozo wa kutekeleza usajili na uteuzi wa shule kwa wanafunzi wanaojiunga na sekondari ya kiwango cha chini. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na huku haya yakijiri, baada ya likizo ndefu ya sikukuu, sasa wazazi watakuwa na wakati mgumu kutafuta karo za wana wao, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa baadaye mwezi huu. Hata hivyo, ni mwaka mpya wa habari kwa wanafunzi zaidi 200 huko Taita Taveta baada ya kupata ufadhili wa wakfu wa Tsavo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Wanafunzi hawa kutoka familia zisizojiweza, baada ya kupokea ufadhili huu, wameshauriwa kudumisha nidhamu na kutia bidii shuleni ili kuwahakikishia matokeo bora.
And vile mmeambiwa, all you need is discipline. Nimekuwa nikiambia wazazi kwamba hawa watoto wanaweza kuwa na upungufu wa mali, wanaweza kuwa na upungufu wa pesa, lakini hawana upungufu wa nini? Wa akili. You people are giants. You are academic giants. And it is you who are going to make a big difference in this country.
And how we define discipline is alignment. And what is alignment? Alignment is being in a place where your goals, your vision, your purpose are aligned to your actions. Right? So you have a particular goal, and then you have your daily actions. They two need to speak to each other.
Mara nyingi utasikia mtoto anasema sipendi mahesabu, nitafeli. Unakiri kufeli, unakiri kushindwa. Tukiri kufanya bidii, tukiri kuwa washindi. Amen. Tukiri kwamba tutaenda mbele, tutafika university.
Gavana wa Taita Taveta amewataka wasomi na jamii kutoka kaunti hii kushirikiana katika kuimarisha elimu na maendeleo ya kaunti hii.
Hii Taita na Taveta professionals, tukishikana just only 1,000 tuchange pesa, tuweza supply maji Wataveta wapate maji, and at the same time tuchange pesa za kuleta maji kutoka Taveta kusaidia hii pembe nyingine za Voi, Mwatate, mali hamna maji. We don't need to look for development partners kama kweli tunapenda hii county kwa dhati kabisa. I am sure kuna watu ambao tukisema tunajipa muda, just within a year we can raise a million, and in Taita Taveta we have over 1,000 people of that kind.
County government, si tungeomba tu kwamba the message of discipline to the schools iendelee hivyo hivyo, and watoto wetu wasife moyo. Tumeona results zetu ni hazijakuwa nzuri. Mimi ni Mchavia, natoka hapa Chawia. Nimetafuta watoto hapa juu mlimani, hakuna. Watoto hawaji, wazazi hawajazi forms. Ukipigia walimu na maheadmaster, nobody replies.
Wakfu wa Tsavo Foundation unaohusisha wafanyabiashara kujitolea kutoka sekta ya ujenzi na ununuzi wa nyumba umekuwa ukifadhili elimu kwa muda sasa. Aidha, bado idadi kubwa ya watoto wenye mahitaji ya karo ingali kubwa kufuatia kiwango.
Viongozi wa kaunti ya Tana River wamekaribisha maagizo ya Rais William Ruto kuhusu kufufua mradi wa hifadhi ya kitaifa ya chakula wa Galana Kulalu kwa kusitisha ugawanyaji wa mashamba kwenye ardhi ya mradi wa unyunyizaji maji. Wakiongozwa na Musa Wario sehemu ya Kipini Magharibi, ambaye ni mwakilishi na pia ni kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Tana River, anasema hatua ya rais ya kufufua mradi wa usalama wa chakula wa Galana Kulalu inakaribishwa na itasaidia pakubwa kutatua tatizo la uhaba wa chakula nchini. Kaunti mwenyeji zinaendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula unaoendelea na ni miongoni mwa zilizoathiriwa zaidi na ukame. Wario hata hivyo alitoa wito kwa rais pia kufufua miradi mitatu katika kaunti ya Tana River ambayo ni mradi wa unyunyizaji wa mashamba maji wa mamlaka ya maendeleo ya mto Tana Athi Tarda katika eneo bunge la Garsen, skimu ya unyunyizaji maji ya Hola.
Kwa ile hatua amechukua hapo Galana Kulalu. Hiyo hatua sisi tunamuunga mkono kabisa, na amechukua hatua mwafaka. Ni hatua ambayo kwamba itatusaidia kupunguza hii makali ya njaa. Maana Mheshimiwa Rais anasema kwamba hizo shamba za Galana Kulalu zisigawanywe kwa watu binafsi ama sikuwe skimu, bali ikuwe shamba ya kuhakikisha kwamba vyakula vinalimwa pale ili hii makali ya njaa tupunguze, ambayo kwamba tunaita food security, insecurity. So once kilimwa vile ali direct alisema kwamba ekari 10,000 sianze kulimwa na zile zingine pia zitakuwa itafuatilia. Sisi tuna imani kwamba katika Kilifi County, Tana River County, pwani kwa jumla itakuwa tatizo la ukosefu wa chakula bila shaka itapungua. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa ile hatua amechukua, tuko nyuma yake pia tunamuunga mkono. Amechukua hatua mwafaka ambayo kwamba imeturidhisha na tunamuunga mkono kwa ile hatua.
Turudi hapa jijini Nairobi ambapo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesisitiza kuwa ataendelea na mipango yake ya kuliboresha jiji la Nairobi licha ya tetesi za naibu rais Rigathi Gachagua na kuwataka wanaomsuta kutokana na mpango wake wa kuondoa matatu kutoka katikati mwa jiji hadi nje ya jiji kuweka tofauti za kisiasa kando na kumuunga mkono. Sakaja amesema anaiheshimu afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua na wanaojaribu kuwagonganisha hawafahamu kuna majukumu ya serikali kuu na serikali ya kaunti na kupuuzilia mbali njama ya kumbandua mamlakani.
Joto la kisiasa likiwa tayari limepamba katika kaunti ya Nairobi baada ya kauli ya gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kuwa ataondoa magari ya usafiri wa umma kutoka katikati mwa jiji hadi nje ya jiji ili kuweza kupunguza msongamano wa magari.
Willy Lusige na taarifa hiyo.
Sakaja ameendelea kusisitiza kuwa atatekeleza miradi anayotumai italeta mwamko mpya katika jiji la Nairobi ambalo lipo mbioni kuboresha mandhari sawia na maeneo mengine ulimwenguni.
Najua umesikia kuna siasa mingi Nairobi kwa sababu tunajaribu a new vision. Our city cannot remain how it has always been. We must improve it. Kweli mtasimama na mimi tukiimprove Nairobi, tukiimplement a new vision and a new way of doing things. Because we can't do things the same way and expect different results. That is madness. This city will be a city of order and dignity. And we will carry everybody along. Ili tupatie watu wetu nafasi nzuri ya kufanya biashara, kwa sababu Nairobi, Bishop, Nairobi hatushindani na Vihiga ama Sigalagala. Tunashindana na Singapore na New York na London.
Kauli ya kuondoa matatu katikati mwa jiji ilionekana kumghadhabisha sana naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku wandani wake wa karibu wakionekana kumtishia Sakaja na kudai hatua hiyo ingepelekea kubanduliwa mamlakani. Ila Sakaja akisema kuna watu fulani ambao wamekuwa wanatumia fursa hiyo kumkosanisha na Gachagua na kusahau kuwa kuna tofauti ya kimajukumu baina ya serikali kuu na ya kaunti.
There are people who try to sow division where it does not exist. The deputy president of Kenya must be respected, and the national government has its role. But the county also has its role, and the county also will be respected and play its role. Si ni sawa? Sisi tunapenda siasa safi. Nairobi iko na kabila zote. Nairobi iko na kabila zote. Ama Nairobi kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mluya? Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wakisii? Si kabila ni mbili tu, tajiri na maskini. Sisi wote ni mandugu. Tusikubali mtu kuja kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila Nairobi. Mimi sitakubali.
Sakaja akisema kama alivyositisha mabaya yaliyokuwa yakipiga kelele katika maeneo ya makazi ya umma, hata sita kuleta mabadiliko yanayofaa kwenye jiji la Nairobi ambalo ni jukumu lake kuweza kutekeleza mabadiliko kama hayo.
Umesikia tulisema ya kwamba hatutakuwa na kelele kwa ma estate, madisco kwa ma estate, night club. Hiyo nimefanya kitu mbaya? Ati watoto wetu hawezi fanya homework kwa sababu wazee wanaburudika huko chini. Hiyo biashara wafanye, lakini wapunguze volume. That is a new vision.
Sakaja akifutilia mbali mpango wa kuwepo mjadala wowote wa kumbandua mamlakani,
By who? No, there's no such threat. There's no such thing.
akisema kando na kupunguza msongamano wa matatu jijini Nairobi, ana mpango wa kuhakikisha wakazi wa jiji la Nairobi wanapata maji safi.
5th of February, we're going to launch 140 million liters of water per day in Nairobi to sort out the issues of water. There are many instances that the national government has supported us, and we are grateful for that. Vile walikuwa wametupangia mitego, walikuwa na deep state na mafarasi. Kama si Mungu, our trust was not on chariots, on horses, or on men, but on God. And that is where we keep our trust, and we will remain there.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Vifijo na nderemo vilitanda katika kanisa la Katoliki kwenye mtaa wa mabanda wa Maina viungani mwa mji wa Nyahururu wakati kanisa hilo liliposherehekea kutawazwa kwa mwana wao kuwa mtawa. Sherehe hiyo ilijumuisha tamaduni ya jamii ya Agikuyu ya ndoa, vilevile ikizingatia utaratibu wa dini. Hafla hiyo ilikuwa ya kipekee iliyowapa fursa wakazi waliohudhuria kufahamu ushirikiano wa dini ya Ukristo na utamaduni. Mtawa Margaret Wairimu amekariri kuwa safari yake ya utawa haikuwa rahisi kutokana na hali ngumu ya maisha katika mtaa huo wa mabanda, akiwarai wale wote wanaotaka kuwa watawa na kumhudumia Maulana wasiwe na hofu, kwani wanaweza kufaulu.
Wakati aliamua anapenda kuwa kujiunga na hii kikundi ya Sisters of St. Joseph, sisi tuliitwa na padre huko Mombasa, na padre akatuhoji, alituhoji kwamba akitaka kujua kwamba kama sisi vile roho zetu ziko, kama roho zetu ziko ngumu kumwashiria, padre angejua na hangeweza kujiunga, hawangekubali ajiunge, lakini sisi tulikubali.
Wakati huu ambapo ameamua kujitolea kwa Mungu kwa maisha, na namwombea Mungu aweze kumbariki. Tuna raha tele kutoka siku ya kwanza mpaka sasa hivi ameendelea vizuri, tunashukuru.
Namshukuru Mungu kwa hapa amenifikisha, na ninazidi kumwomba anipe nguvu na anibariki na aniwezeshe kuishi nadhiri ambazo nimemwekea. Haikuwa rahisi kuanzia huu sister mpaka hapa nimefikia. Tumekuwa na changamoto nyingi za pale na pale, na hasa wakati unaona ambao classmates mmoja amerudishwa nyumbani, unaona kama pia wewe utarudishwa, lakini kwa neema ya Mungu, pasipo mastahili yetu yangu, nimefika hapa.
Twashukuru Mungu kwa kipaji cha wito wa utawa katika shirika la Mtakatifu Yosefu.
Na tunaposherehekea sikukuu hii ya Epifania ambayo yalingana sana vizuri na wito wa kila moja na haswa wito wa utawa na kwake pia na kwa kipekee.
Tuangazie habari nyingine njema ambapo siku chache baada ya runinga ya KTN News kupeperusha habari kwa upekee kumhusu mwanafunzi Karen Wanjiru alipata alama ya 288 licha ya Karen kuwa mlezi wa ndugu zake baada ya baba yao mzazi kuzuiliwa rumande ya Eldoret GK Prison tangia mwezi Mei mwaka 2022. Douglas Ogola, afisa mkuu mtendaji wa HRMPEB, alisema aliguswa na taarifa ya Karen iliyoonyeshwa kwenye runinga ya KTN News na sasa amejitolea kumsomesha hadi kidato cha 4. Karen amekuwa akiwalea wadogo wake wawili wa miaka 13 na 10 huku akienda shuleni. Majirani sasa wanaitaka idara ya mahakama kuingilia kati na kumwacha baba yao huru ili awasitiri watoto wake na kuwapa malezi bora.
Napenda tu kushukuru daktari kwa kujitokezea na kukubali, amesema atanisomesha.
Tunazidi kuwaombea Mungu KTN News. Mimi ni shabiki wa KTN News, lakini ni masaa ya saa 10 juu inakuanga na news mrefu na ina mambo mazuri. Aki nawashukuru sana KTN News, mzidi kushikilia hiyo mwito, mkiitwa kuna jambo huwa linatendeka.
Rudisha shukrani kubwa sana kwa KTN News kwa kutokeza habari ya huyo msichana Karen Wanjiru mwenye alifanya mtihani mwaka jana ya KCPE na akapata alama ya 288. So nimejitokeza kumelimisha huyu msichana kwanza kidato cha kwanza mpaka amalize masomo ya kidato cha nne. Nitachukua jukumu langu kama mzazi na mwenye anamlipia karo kujua ya kwamba anaendelea namna gani hata shule ambapo ataitwa. Lakini kwangu mwenyewe ningependelea apate nafasi kwa shule ya boarding school.
Wakazi wa Kilifi hivi karibuni wanatarajiwa kunufaika na mradi wa mkaa unaodhaminiwa na serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na Benki ya Dunia. Mradi huo ukiwa miongoni mwa mikakati ya kaunti kuhifadhi msitu na mfumo wa ekolojia. Kwa mujibu wa Gavana Gideon Mung'aro, mkaa huo utatengezwa katika eneo la Sabaki kwa kutumia taka zinazokusanywa kutoka mjini Malindi na vitongoji vyake, matawi ya miti pamoja na matawi ya mnazi. Gavana Mung'aro aliweka wazi kuhusu kuanzishwa kwa mradi huo wa shilingi milioni 800 wakati alipokuwa akihutubia waumini katika kanisa moja mjini Malindi, ambapo pia alitumia fursa hiyo kuwafahamisha hatua alizopiga katika siku 100 ambazo amekuwa uongozini.
In your presence there is power to change.
Mji wa Malindi bado unastahili kutengezwa, na tayari tumepata wafadhili. Tutaendelea kuangalia mitaro ya maji machafu. Tuko na mradi pale ambao nitakuja kuanzisha hii wiki moja ama mbili ijayo pale Sabaki, mradi wa sludge ambayo utagharimu milioni karibu 800 tukishirikiana na Benki ya Dunia, na hapo tutatengeza makaa ndio watu waache kukata miti. Makaa yatatengezwa hapo katika ule uchafu wote mnatoa kwa hizi nyumba zenu zote utatengenezwa hapo, uchanganywe na mandrifu za minazi na makuti na kanja, na mtakuwa mkipewa makaa hapo na kaunti, ndio mwache kukata miti ili tuweze kuweka mazingira yetu.
Kwa kweli kaunti ya Kilifi ni moja ya kaunti ambazo zinaathiriwa pakubwa na kiangazi ambacho kinatokana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anasema kuwa muungano huo utarejea ukiwa na nguvu mpya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza mjini Mombasa baada ya kuhudhuria ibada ya misa katika kanisa la Kianglikani mjini humo, Raila amesema muungano huo utafanyiwa marekebisho ili uimarike zaidi na kunyakua kiti cha urais katika uchaguzi huo. Grace Ng'ang'a anaarifu.
Kwa Kwa siku kadhaa kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa katika ziara kaunti ya Mombasa, na leo hii baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili alikuwa na tangazo kwa wafuasi wake akiahidi kuimarisha muungano wa Azimio la Umoja na vyama tanzu ili kukabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kisha akapuuzilia mbali madai kwamba chama cha ODM kinafifia na kuwa muungano wa Azimio umesambaratika baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita.
There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. You're going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition.
Kumekuwa na madai ya mgawanyiko katika uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kusemekana kuwa atajiondoa kama mwenyekiti wa muungano huo, lakini kulingana na Raila, Uhuru Kenyatta bado yupo katika Azimio.
I was with him just yesterday. Even I talked to him this morning. He has not given me any impression that he's going to resign from Azimio. Uhuru is very much member and part and parcel of Azimio leadership.
Kisha akaelekeza cheche za maneno dhidi ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuhusiana na jinsi alivyoendesha uchaguzi mkuu uliopita, akitaka uchunguzi wa kina kufanyika kuhusiana na matokeo yaliyotangazwa na Chebukati.
But Kenyans know exactly who won or who lost the elections. Then, let us audit. Begin first by auditing Mr. Chebukati. Where was he for the last 8 years when he disappeared? And where did he get the results that he announced? That is the question that must be asked. If you can answer those questions, Kenyans will be happy. Kenyans will be happy.
Mzozo kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi mkuu uliopita unazidi kutokota, huku Rais William Ruto akidai kuwa kulikuwa na njama ya kutumia jeshi kumnyima ushindi, kauli ambayo Raila amepuuzilia mbali.
The military could not have done a coup against itself. That actually is a fallacy. How would the government have done a coup against itself? What happened is what all Kenyans know. The coup which was done by civilian coup by one called Mr. Wafula Chebukati, 4 against 3. The 4 commissioners said they don't agree with what Chebukati announced. And Chebukati says he's the one who had the figures. So you ask yourself, who is lying to Kenyans? Who is telling the truth? That is what I'm talking about. That is what Kenyans must know, because there will be no point in Kenyans going again in 2027 to vote if at the end of the day you end up in such a charade and chaotic situation like we saw at the Bomas of Kenya.
Mikakati ya kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi inatarajiwa kuanza, huku Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu wakitarajiwa kuondoka afisini chini ya siku 10 zijazo. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na taarifa hiyo ya Grace Ng'ang'a inanipatia mimi fursa ya kupata tama la maji. Usiondoke mtazamaji, tutarudi na taarifa nyinginezo.
KTN News. Get the whole story.
Mbona unazuba hivi hivi tu mtaani? Si upite na mita uwe mshindi. Cheza Insta Mita na unaweza jishindia hadi mita 10 papo hapo bila ngoja ngoja. Game yenyewe ni rahisi sana. Tuma neno news kupitia SMS number 24977 ushiriki. Usizubae bana. Cheza Insta Mita leo upate nafasi ya kujishindia mamita. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. License number 880.
We value your feedback and welcome any comments, queries, or complaints regarding our news content. You can get in touch with us on SMS 22155, call 0719 012 450, or email feedback@standardmedia.co.ke.
Or you can send us a letter on Post Office Box 30080-00100, or deliver it to our offices at Standard Group Centre, Mombasa Road, Nairobi.
Tumetangaza kuajiri walimu 30,000 wapya. The largest ever single employment of teachers in Kenya, right? Kwa sababu tunataka hiyo transition iwe isiwe na matatizo.
The newest, most entertaining, educative, and informative platform is here.
We want to take you on a musical journey.
Ndani ya KTN.
KTN Plus is a platform that brings you exclusive, informative, and educative news and current affairs features and shows on farming, health, business, innovation, and tech. Name them.
Watu wengine walinisupport.
Ayimba was dreaming big.
You will also find our top investigative stories, documentaries, reality shows, dramas, soaps, movies, and social experiments. Not forgetting KTN classics such as Jicho Pevu, Case Files, Untold Stories, and Ridiculous.
At times I wash clothes, at times I even read.
Watch all these on the KTN Plus website, www.ktnplus.com. You can also download the KTN Plus app on Google Play Store or the iOS App Store. KTN Plus, your gate pass to exclusive content. KTN News. Get the whole story.
Salbanheri mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu, nataka nikupeleke hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo baada ya kurejeshwa kwa hazina ya kitaifa kutoa mgao wa hazina ya ustawishaji maeneo bunge kwa maeneo bunge, wabunge wameendelea kuongoza vikao vya kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu miradi wanaotaka ipewe kipaumbele. Miongoni mwa miradi inayopigiwa upato ni ujenzi wa miundo msingi, kuwawezesha mtaala mpya wa elimu, basari, upanzi wa miti na kadhalika. Dalma Sakali anaarifu kutoka Nakuru mjini.
Naam, naja kwako moja kwa moja kutoka hazina ya ustawishaji katika eneo bunge la Nakuru mjini Magharibi, na ni kikao ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunapozungumza, wananchi wengi tu wameweza kufika hapa wakitoa maoni yao kuhusiana basi na hazina hii ya ustawishaji eneo bunge katika eneo bunge hili la Nakuru mjini Magharibi. Yupo hapa mbunge katika eneo bunge hili na masuala mengi tu yameibuliwa. Miongoni mwa masuala ambayo yamezungumziwa ni swala zima la elimu, basari ile ya kielimu, na vilevile kumetajwa masuala ya mazingira, upanzi wa miti katika shule mbalimbali. Kumbuka ni ajenda ya serikali ya kitaifa kwamba papandwe miti, tunazungumzia bilioni 15. Miongoni mwa masuala mengi tu mengineyo, niruhusu nizungumze na mbunge hapa Samuel Arama aweze kunieleza mawili matatu. Mheshimiwa, labda tuanze na najua una afueni sana na bila shaka wananchi vilevile wana afueni kubwa tu kutokana na kurejeshwa kwa hazina hii baada ya vuta ni kuvuta kidogo hapa na pale. Hivi unajisikiaje kwamba mwisho wa siku wananchi hapa Nakuru mjini Magharibi watakuwa na CDF? Sijui hapo vipi?
Hata ukiangalia raia wanafurahia sana. Tumekuwa hata iko viongozi ya MCAs wametoka ni wards, wamefurahia. Hata ukiangalia ukiona vile watu, kwa sababu sasa ilisemekana imetoka, watu walikuwa na wasiwasi sana. Sasa tumefurahia sana na tunataka kushukuru President William Ruto kwa sababu kama si yeye hatungepata hii bursary ilikuwa imeenda.
Kwa hivyo watu wanafurahia, na vile unajua form 1 wote sasa wataingia na hiyo pesa ya CDF vile tulikuwa tunaingiza hapo zamani. Hata ndio unaona ma MCAs wamefika hapa. Huyu ni kutoka huku chini anaitwa Mash, iko Ruto, iko Kirui, iko wengine hapa wengi wamekuja hapa, wengine hata ungekuwa wote hapa. Vile tumesema sasa maneno ya siasa iliisha, saa hii tuko kwa kutaka kusaidiana, ndio tusukume hii serikali iende mbele, kwa sababu ajenda yake ni mzuri sana. By the time walisema tupate CDF, hiyo mimi niliritika nikasema hiyo ndio hapo ndio tuko hapo.
Na vikao kama hivi vya kuwaleta pamoja wananchi, naona wamekuja wengi kweli kweli, vina umuhimu gani katika utoaji wa hazina ama hela hizi kwa miradi mbalimbali ya hazina hii ya NGCDF? Vikao hivi vina umuhimu gani?
Ukiona watu wanakuja wengi namna hii na wakinyamaza vile wananyamaza, ujue wametambua ya kwamba CDF inawasaidia. Kama ungekuwa wanafaidika kutoka kwa CDF wangekuja hapa. EDM CS pia wangekuja because they know nikipeana watu kutoka kwa ward yake hiyo mzigo imemuondokea, na yeye akikuja apeane pia itakuwa ameniondokea. Kwa hivyo hii watu wote wanakuja hapo kwa sababu wanajua umuhimu ya CDF. Hata saa zingine nakasirika sana ukiona watu wanaenda kotini hata hawataki CDF. Ungeuliza swali hapa, hata nitauliza watu pale. Kila mtu hapa nikiuliza kama unataka CDF ama hawataki, watasema wanataka CDF. Kwa hivyo watu wanaenda kotini wanakosea hii watu wote unaona hapa.
Na naona mara hii ama wakati huu sasa kuna upanzi wa miti, masuala ya mazingira katika mpango wako hapa katika eneo bunge hili la Nakuru mjini Magharibi. Hivi hilo limetokana na labda kitu gani ambacho kimechochea hali hiyo?
Unajua, ukiangalia vile rais wetu amesema juzi, amesema climate change ni kwa sababu ya ukosefu ya miti. So one of the agendas ile president amesema tufanye kama serikali ya kwanza ni kupanda miti. Na hiyo ndio miti tumesema ile pesa ya environment inakuja tupeane pesa ipandwe. Sasa tuseme for example nikienda kupanda kama ni Milimani Primary akienda kupanda, tutakuwa tunapanda kwa ward ya rafiki yangu hapa. Tukienda kama ni Kirui tutaenda, tukienda kwa Ruto tunataka kupanda miti ile imesemekana kila mtu ukipanda mti ndio climate ikuje ndio tupate mvua. Unajua tumekuwa na ukosefu ya mvua kwa sababu ya watu hatuna miti. So tukipanda miti mingi mvua itakuja, mvua mingi ikikuja tutakuwa na maneno mzuri ya vyakula.
Mtazamaji, Mheshimiwa Arama ni mbunge wa Nakuru mjini Magharibi na alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM. Lakini kabla nirudi studioni, labda nieleze tu, siku hizi anaonekana kuimba wimbo wa Hasla na Kenya Kwanza sana. Alionekana wakati fulani akiwa na Rais Daktari William Samoei Ruto. Hivi wewe umeamua kubatizwa katika moto ule wa Kenya Kwanza ama wewe bado ni chungwa damu?
Unajua mimi si member of parliament ya ODM, pengine mimi ni Jubilee. Unajua Jubilee si ODM, lakini tulikuwa Azimio. Ni vile sasa Azimio, alafu tukaenda Kenya Kwanza, Kenya Kwanza ikashinda. Na wale wameshinda ndio utaenda kwao. Sasa unajua you never know, hii contract ya Azimio pengine itakisha after 5 years kutoka hapo you never know, but we must support the government of the day, kwa sababu if you don't support the government of the day, hatungekuwa na hii bursary hapa, hatungekuwa na hii uheshimiwa. Kama tungeenda hata kama Azimio ingeshinda bado hii waheshimiwa waende na UDA wangekuja hapa tukae tuendelee kusaidiana. So kuonekana sasa mnataka nionekane na nani? The only person unaonekana na yeye ni rais. Na rais ni mmoja tu, William Ruto. Hata ndio rais wa Uhuru Kenyatta sasa, ndio rais ya Raila, ndio rais ya Kalonzo, kila mtu. And hata niliambia watu juzi, miaka hii inakuja 10, hiyo tuisahau. Pia tunataka jaribu njia ya kuingia kwa rais, lazima tutafute njia ya kuingia 2027 tujue tutakuwa hapo ndani. Maybe nitakuwa mimi nilianzia ODM nikakuja Jubilee, tena nimeenda Jubilee, you never know what happens in 2027. Unaweza kuta mimi ndio kinara ya William Ruto hapa nikipita kila kama saa hii naongea maneno yake sana na siko hapo, na nikikuwa ndani itakuwaje? So wacha tuendelee tuone tusaidie wananchi.
Ni Mheshimiwa Samuel Arama ambaye ni mbunge wa Nakuru mjini Magharibi akiwa anazungumza nami hapa katikati ya vikao. Tumeweza kuhitilafiana na ratiba hapa, vikao vya kusikiliza maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na hazina ya ustawishaji maeneo bunge, masuala ya basari na kadhalika vinaendelea. Na tumepiga kambi hapa kuweza kujua tu wananchi wanaangazia masuala gani ambayo wanataka yapewe kipaumbele tunapozungumzia bila shaka masuala hayo ya NGCDF. Asante sana mheshimiwa kutenga nafasi kuzungumza na KTN News. Kwa hivyo kutoka hapa Nakuru mjini Magharibi katika afisi za ustawishaji eneo bunge hili, hazina hiyo, naomba nirudi upande wa pili studioni.
Shukran sana. Huyo ni Sakali Dalmas ambaye ameturipotia taarifa hiyo akiwa Nakuru mjini, eneo la magharibi kule. Tukiachana na masuala hayo ya NGCDF, viongozi wa jamii ya Marsabit wamemshukuru kiongozi wa taifa Rais William Ruto kwa kumteua mmoja wao kuwa mtaalamu wa mashauri ya mambo ya elimu katika Umoja wa Ulaya EU. Kwenye sherehe iliyoongozwa na gavana wa Marsabit Mahmud Ali katika kijiji cha Adi katika gatuzi dogo la Sololo kwenye kaunti ya Marsabit, wenyeji walikongamana kusherekea uteuzi wa Profesa Fugicha Wako Diba ambaye sasa atakuwa akishauri muungano wa Ulaya katika masuala ya elimu huku akiyasimamia mataifa 28 barani Afrika. Viongozi hao walishukuru serikali huku wakiahidi kushirikiana nayo katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Siku ya leo tunasherekea nafasi ya Profesa Fugicha Wako ambao amepewa nafasi ya education attaché kule Brussels. Tunamshukuru sana. Vile vile ametupatia nafasi ya ma-PSS wengi kule Tana River, kule Mandera, kule Isiolo na hapa Marsabit. Commissioner Kelo pia ni PS. Tunasema shukrani kubwa sana rais wetu.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto, ametupatia nafasi ya muhimu katika hii serikali. Nashukuru serikali yake pamoja na yeye.
God bless you. I'm very grateful on behalf of my family, on behalf of this village, on behalf of this location. We really thank everybody who has participated and made this day a success.
Hongera kwa Profesa Fugicha kwa kuweza kupata uteuzi huo. Viongozi wa makanisa kutoka eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado waliandaa maombi maalum kutokana na athari za kiangazi kirefu kilichowaathiri wakazi na kuwasababishia hali ngumu ya maisha. Watumishi hao wa Mungu chini ya muungano wao waliongozwa na Joseph Saruni wameitaka serikali kuingilia kati, ikizingatiwa kwamba kadri siku zinavyosonga ndivyo makali ya njaa yanazidi kushuhudiwa. Wametaja kuwa ufugaji ndio kiinua mgongo cha wakazi hao, ambapo kwa sasa wameathiriwa zaidi na ukame na kupelekea vifo vya maelfu ya mifugo. Haya yanajiri wakati kuna hofu ya shule kutofunguliwa kutokana na hali ngumu ya maisha iliyosababishwa na kiangazi cha muda mrefu.
Hatuna mvua, mifugo imeangamia, njaa imekuwa mingi, na tukaona kwamba hii ni ghadhabu kwa sababu ya dhambi. Kanisani kuna uovu, huko nje watu wanafanya dhambi na kuinua madhabahu ya uchawi. Tukakuja kutubu kwa sababu tunajua kwamba katika toba kuna rehema. Kwa hivyo tumekuwa na maombi ya kutubu na kumwomba Mungu ili aweze kutusamehe na kutukumbuka na kutufungulia mbingu ili tena tuweze kupata mvua.
Wamama tulikuwa tunategemea sana maziwa kulete deri kuuza ili tuweze kusaidia watoto wetu katika shule, na tunaomba serikali, maana mnasikia sauti hii mahali popote mlipo, mjali sana mambo ya watoto wetu na hata pia kina mama ambaye wamebaki manyumbani bila chochote.
Ningeomba serikali, tukianzia na serikali ya kaunti ya Kajiado ikiongozwa na His Excellency Governor Lenku, hata serikali kuu, ikiwa kuna jambo wanaweza fanya hasa kwa ajili ya wazazi ambao hawajui watarudisha watoto wao namna gani shuleni kwa ajili ya karo, wafanye hima, kusiwe na mtoto hata mmoja atakaye kosa kuripoti shuleni, maana karo au nauli ya kumpeleka pale imekosekana.
Kwa kweli maombi ni muhimu katika wakati huu ambapo pia kiangazi kinashuhudiwa katika maeneo mengi. Nataka nikuache na taarifa hii na nikushukuru sana kwa kuungana nami asubuhi hii. Mimi ni Suleiman Yeri, lakini sikiza taarifa hii. Yamkini siku 5 zimekatika tangu Papa Benedict wa 16 kuzikwa katika makaburi ya St Peter's Basilica mjini Vatican. Kwenye makala haya maalum yaliyoandaliwa na Shisia Wasilwa, tunaangalia kwa kina maisha ya Papa mwenyewe aliyeishi wakati wa vita vikuu vya pili, wakati itikadi ya Nazi nchini Ujerumani ilipoanza kusambaratika. Tazama.